Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Kabla haujaenda kulala, nataka niombe na wewe kwa dakika moja. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Ninajua kabisa ya kwamba maandiko yanaeleza ya kwamba hofu ni utumwa, na ndio maana yanasema kabisa ya kwamba hatukupokea roho ile ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo roho ya utumwa ikija, wewe una uhakika na hofu itakuja, kwa sababu roho ya hofu ni roho inayotokana na roho ya utumwa. Kwa hiyo adui akitaka kukutumikisha atakupa hofu. Hofu ni matunda ya roho ya utumwa ambayo inakuja ndani ya maisha yako. Watu wengi sana wamekuwa wakipata changamoto wanapoenda kulala au wakati wa usiku, wamekuwa wakipata hofu, na muda mwingine wakilala kwa hofu, vitu vingi vikija mbele yao vikiwatishia kwa hofu. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba sisi hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipewa roho ya kufanyika wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Nataka nene nikaombe kwa ajili yako usiku wa leo. Ikiwa Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe, roho ya hofu haitaweza kukaa kwako. Lakini yamkini unapitia hofu kwa sababu ipo roho ya utumwa nyuma yako ambayo inakufanya usiku wa leo ujisikie hofu, wasiwasi, mashaka. Nataka niombe kwa ajili yako, hiyo roho ya uharibifu isipate nafasi kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema zako katika jina la Yesu, kwa ajili ya huyu ndugu ambaye anajiandaa kwenda kulala wakati huu. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ifunikayo, ninaomba neema yako igubikayo, ikayagubike maisha haya. Ninaenda kinyume na roho ya hofu, wasiwasi na mashaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Kila hofu, wasiwasi na mashaka usiku huu, ninafunga hizo roho chafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho za hofu, wasiwasi na mashaka ninazing'oa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninaamuru sasa ukawe na usingizi mzuri. Ninaamuru sasa ukawe na usingizi mwema, ukalale kama mtoto mchanga. Roho chafu za uharibifu ninakutenga nazo, hazitapata nafasi ndani yako katika jina la Yesu. Roho za utumwa, roho za mapepo, ndoto mbaya, migandamizo ya kichawi, nguvu za giza, ninaziangusha, ninaziharibu, ninaziangamiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.